Maeneo tunayoishi tumekuwa tunakutana na mazingira mbalimbali, misemo mbalimbali. Utasikia mtu anasema yule mtu maarufu sana, yule mtu ni mkuu sana. Sasa nataka kusema kidogo kwa habari ya umaarufu, kwamba maarufu ni mtu wa namna gani? Mtu maarufu. Mtu maarufu ni mtu ambaye hajatumia gharama yoyote kupata umaarufu. Umaarufu haupatikani kwa ujuzi, haupatikani kwa bidii au kwa maarifa yoyote. Umaarufu unaweza ukatokea kwa usiku mmoja tu, ukafanya kituko kimoja, tayari ukawa mtu maarufu. Katika taifa ninaloishi mimi, niliwahi kutana na kisa kimoja, kijana mmoja, wakati ndege imeanguka kwenye ziwa Victoria. Kijana huyu alikuwa na shughuli zingine huko ziwani, lakini akaonekana ameenda kule kuokoa watu, na baadaye watu wakasema ndiye aliyehusika kufungua mlango wa ndege. Lakini ukweli ni kwamba hauwezi ukafungua mlango wa ndege kwa nje ikiwa ndani haujafunguliwa. Lakini akatrend, akapata umaarufu mkubwa, wakasema ni yeye, ni yeye, na akapata nafasi ya kwenda Marekani kwenda kusoma. Ukweli ukaja kujulikana baadaye ya kwamba sio yeye aliyefungua. Sasa huyu ni maarufu ambaye aliupata umaarufu kwa sekunde tu. Yuko mtu mmoja akalitaja jina lake kwa uzuri, akawa maarufu. Lakini wako watu maarufu wamepata umaarufu kwa kufanya makosa ambayo hatujapata kuyazoea. Majina yao yana trend, wanajulikana, wanafahamika kwa sababu ya jambo la dakika moja tu au sekunde moja tu. Kumbe umaarufu sio kitu cha kukishabikia au sio kitu cha maana sana. Lakini nataka nikwambie kitu ambacho kinatupasa sisi watu wa Mungu na wengine ambao wanahitaji kuishi maisha ya utele siku zote, lazima watake kuwa na ukuu. Ukuu, greatness. Ukuu unapatikana kwa bidii za mtu. Ukuu unapatikana kwa neema ya Mungu. Ukuu unapatikana kwa kuutabikia. Ukuu, mpendwa, huwa unakuwaga na makovu. Ukienda kumchunguza mtu mkuu duniani, ukimchunguza sana utaona ana scars, ana makovu. Kuna mahali amelizwa, kuna wakati alifilisika, kuna wakati alifukuzwa ajira, kuna wakati alikataliwa kabisa, kuna wakati hakusikilizwa, kuna wakati akafukuzwa, kuna wakati alifungwa. Lakini kwa kuwa alivumilia, mwisho wa siku Mungu akamuinua kulingana na makovu yake, kulingana na kutaabika kwake, kulingana na bidii yake. Ukienda kwa watumishi wa Mungu, ukiwatazama wakuu kwenye ufalme wa Mungu, utatambua kwamba magoti yao yana makovu, nikiwemo mimi. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingi napiga magoti kumwambia Mungu fanya, Mungu onekana. Niko magotini. Kwa ukuu wangu unatokea kwa sababu ya kutabika, kwa sababu ya jambo fulani ninalo likazania. Sasa penda kuwa mkuu, kataa kuwa mtu maarufu. Kama vile ambavyo unaweza ukainuka ukawa maarufu siku moja au kwa sekunde, ndivyo ambavyo unaweza ukashuka kwa sekunde. Unaweza ukapotezwa ukachafuliwa kwa sekunde tu. Kwa nini? Uliibuka kwa ghafla na anguko lako linakuja kwa ghafla. Lakini mkuu mpendwa, kwa kuwa alikuwa na process, kulikuwa na hatua za kupanda, kulikuwa na hatua za kupanda. Uwe na uhakika hata itokee dhoruba kubwa namna gani, mafuriko ya namna gani, maadui wa namna gani, hawezi kukuondoa kwenye ukuu. Utabaki kwa mkuu mpaka Yesu anarudi. Barikiwa sana. Shalom, shalom.